Kristo tumaini letu. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake kwa siku njema ya leo, ikiwa ni Dominika ya kwanza kabisa ya mwaka 2026, tunapata bahati ya kusali na Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu letu. Hivyo ni neema na ni bahati kwetu. Tupokee baraka hizi za kipekee kupitia mchungaji wetu wa jimbo letu tunaposali pamoja naye katika Dominika hii ya Epifania. Basi nipende kumkaribisha aweze kutuongoza katika ibada ya misa takatifu. Karibu Baba.
Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha sadaka. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Tuombe. Ee Mungu, siku ya leo ulimfunua mwanao wa pekee kwa mataifa wakiongozwa na nyota. Utujalie kwa wema, ili sisi tuliokwisha kukutambua kwa imani tuongozwe hadi kukutazama katika uzuri wa ukuu wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Isaya sura ya 50 aya ya kwanza mpaka ya 6. Ondoka ee Yerusalemu, uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Neno la Bwana.
Wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizo katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi kwa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Neno la Bwana.
Ya Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia. Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Neno la Bwana.
Hongereni sana kwa sherehe zote za Krismasi, mwaka mpya na hii ya Epifania. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametuwezesha katika nyakati hizi zote kuweza kufurahia sherehe hizi kubwa na za pekee katika maisha yetu ya kiimani, lakini pia maisha yetu ya kawaida ya kijamii. Leo tunaungana na kanisa kusherehekea sherehe ya Epifania. Sherehe hii kawaida kweli inasherekewa tarehe 6 ya mwezi Januari, lakini kwa sababu za kichungaji inarudishwa nyuma ili tupate nafasi wengi ya kusali Jumapili hii ya Epifania, ili tuweze kujifunza na kuelewa juu ya habari ya sherehe hii na jinsi ambavyo fumbo la umwilisho linavyoweza kufanya kazi ndani yetu katika hata watu wa mataifa. Epifania ilikuwa ni neno la Kigiriki lenye maana ya kufichua kitu kilichofichwa au kuonekana kwa kitu ambacho kilikuwa kimefichwa au tokeo, kutokea kwa kitu fulani. Zote mbili zilikuwa na sababu kubwa katika historia ya maisha ya mwanadamu. Kianzia habari hiyo ya kuonekana tarehe 6 Januari katika sehemu za Italia, nyakati hizo ndio jua lilikuwa linaonekana. Kwa kuonekana huko kwa jua, watu walifurahia kuona kuwa waliona kuwa nuru mpya imeingia.
Ndio maana hata sherehe hii wakati sasa inaingizwa ikawa imewekewa katika kipindi hicho kuonyesha kuwa nuru mpya imezuka na wote tunapata nuru hiyo ya pekee. Lakini basi ipo hiyo habari ya kufichua au kitu kilichofichwa kinaonekana. Habari ya wana wa Israeli kuambiwa nyakati zote kuwa atatokea Masia ambaye walikuwa hawamuoni, sasa rasmi katika sherehe hii anaonekana, na zaidi ya hapo hawa watu wa mataifa. Kimsingi kwa kweli sherehe ya Epifania ni sherehe ambayo Mungu anajidhihirisha kwa mataifa yote, sio tu kwa Waisraeli ambao walifikiri kuwa Masia anakuja kwa ajili yao peke yao, lakini anajidhihirisha sasa kwa watu wote. Na ndio maana basi ukisoma katika kitabu hiko cha Nabii Isaya, kitabu cha tatu cha Nabii Isaya kinatueleza wazi kabisa kuwa huyu Masia ambaye inaongelea Nabii Isaya anaongelea katika lugha ya picha, anamwambia e Yerusalemu, inuka, ondoka, uangaze, akiwa anamaanisha kuwaambia wana wa Israeli ambao kwa muda mrefu walikuwa utumwani, sasa watoke huko, kwa sababu Masia anakuja, Kristo yu atakuja na atayaangazia mataifa yote, sio tu wale wa Israeli, lakini pia na mataifa mengine. Ndio sababu ya kuja kusherekea sherehe hii ya Epifania. Kwa hiyo Epifania ni sherehe ambayo inafunua fumbo la Mungu Mwana kwa wanadamu wote, ambapo sio tu katika mipaka sasa ya Israeli au mipaka ya Yerusalemu, lakini pia mpaka nje ya mipaka ya Yerusalemu. Sasa Yesu anaangaza, Yesu amewafikia na Yesu anaendelea kutawala kama mfalme wa haki na amani. Tunakutana na hawa mamajusi ambao ni alama ya pekee na ya msingi katika sherehe hii ya leo. Mamajusi hawa mapokeo yanatueleza wazi kuwa wanapewa majina. Mmoja anaitwa Baltazari, mwingine Gaspari na mwingine Melkiori. Ndio maana utakuta kwa desturi tunapofanya baraka ya nyumba, wengine huwa wanaandika kwenye milango kwa kuandika herufi hizi tatu, yaani Gaspari, Melkiori na Melkiori. Utakuta alama hizo B, M, G au G, inategemea mtu anaanza na ipi, lakini utakuta anaandika hivyo alafu mbele anaandika mwaka. Ilikuwa ni kuheshimu, kuenzi na kuonyesha imani kubwa ambayo hawa mamajusi wameweza kwenda kwa kuongozwa na nyota, wameenda kumuona Kristu mwanga wa kweli. Tunapofanya baraka hizo katika nyumba zetu, tunawakaribisha hawa mamajusi waingie katika nyumba zetu, waendelee kutuonyesha Masia, na huyo Masia aonekane kweli kwetu katika maisha yetu ya kawaida, katika familia zetu. Ndio sababu kubwa ya kuandika hizo tunapobariki nyumba. Japo siku hizi sasa desturi hii inapotea kidogo na inakosa nguvu, lakini kwa ni desturi nzuri na ya pekee sana. Nchi kadhaa Ulaya bado wanazo, bado wanafanya desturi hiyo. Ingefaa hata sisi baba zetu hapa wajitahidi kufanya desturi hiyo, wakatuachia alama ya hawa mamajusi. Lakini mamajusi hawa wanatoka katika mabara matatu tofauti, na hiyo ndio inayotuletea hiyo ishara au hiyo picha ya kuonyesha kuwa Kristo anajidhihirisha kwa mataifa yote. Nyakati hizo mabara yalionekana kuwa ni hayo makubwa, moja kutoka bara la Afrika, moja bara la Asia na moja bara la Ulaya. Kule maeneo ya huko Ugiriki ndiko alikotokea hawa mamajusi. Hawakupanga kuwa tutoke kwenu tukamuone huyo aliyezaliwa huko Bethlehem. Hawakupanga, kila mmoja umbali huu wa mabara, hata ninyi ni mashahidi, ni mbali, lakini kulikuwa kuna elimu ya hali ya juu sana nyakati zile, elimu juu ya anga. Kwa watu walikuwa wanakaa wanaangalia anga na wakalisoma vizuri na wakatafsiri lile anga. Na kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawapa wanalitafsiri ilikuwa ni pamoja na mkao wa nyota au muonekano wa nyota fulani. Siku hizi tunaita elimu ya anga hiyo ni unajimu. Ingawaje kuwa katika nyakati zetu sasa hii elimu ya anga hii, huu unajimu unatafsiriwa tofauti, yani wasoma nyota. Wasoma nyota wetu wa nyakati zetu si tunawafahamu jamani? Wamo humu wasoma nyota humu? Sasa nyakati zile ilikuwa ndio elimu kubwa kweli ya hali ya juu. Unaona sasa katika nyakati zetu, mimi nikikwambia wewe msoma nyota unaogopa, unakimbia, hutaki hilo jina, kwa sababu tafsiri ya msoma nyota sasa hivi imebadilika. Sio yule msoma nyota wa elimu kubwa ya zamani, lakini huyu msoma nyota wa mambo ya ajabu ajabu. Sasa tusisome nyota katika mitindo hiyo. Tumruhusu Mungu afanye kazi ndani yetu na yeye atusaidie. Sasa hawa mamajusi walikuwa ni wasoma nyota, watu wenye elimu ya juu sana juu ya habari ya anga, na ndio walikaona nyota. Ile nyota wakawa wanaendelea kuifuatilia, hii nyota maana yake nini? Ikawa inawapeleka, nyota inawapeleka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ghafla wakajikuta kuwa wamekutana wote. Kakutana mtu anayesoma nyota Afrika, mtu anayesoma nyota hii nani huko bara la Asia, mtu anayesoma nyota bara la Ulaya. Wamekutana pamoja. Sasa wanaendelea kwenda, ile nyota ghafla inapotea, kwa sababu wanauliza kuwa wamefika kwa mfalme Herode, na wanafika pale kwa mfalme Herode wanaeleza kwa njia ya ishara kuwa tumeona nyota na hiyo nyota tumefika hapa imepotea. Baada ya kupotea sasa tunauliza, kwa sababu tumeambiwa tunapokuja kuja huko kuna mfalme amezaliwa. Basi Herode naye hana majibu, na kutokana na kukosa majibu kwake, basi anawaambia hivi, kwa nyie zungukeni nendeni, lakini mkimpata tu njooni na mimi nende nikamsujudie. Na hawa wote walikuwa wanaondoka na zawadi. Kila mmoja aliondoka na zawadi yake bila kupanga. Mwingine akabeba dhahabu, mwingine akabeba manemane, mwingine akabeba ubani au uvumba ambao tunautumia kwenye misa takatifu hapo. Wanabeba kwa ajili ya kumtolea. Ni zawadi za msingi na za pekee sana katika maisha ya Yesu, lakini katika maisha ya imani hata kwetu sisi. Kwa hiyo mamajusi wanaondoka, wanaenda mpaka baadaye wanapotoka kwa Herode, nyota inaonekana tena, inawapeleka mpaka Bethlehem. Inafika pale inaonyesha kuwa hapa ndo penyewe, hapa tafuteni, hapa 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 tafuteni, hapa kuna kitu hapa. Wanatafuta hapo mpaka wanamuona Yesu, wanaenda wanamsalimia, wanamsujudia na wanampa zawadi. Na baada ya kumpa zawadi sasa wanamuaga, wanaondoka, lakini wanaambiwa tena wasipite njia ile ya Herode, wanapita njia nyingine, wanaondoka zao. Na hii ndio iliyokuwa sababu sasa ya Herode baadaye kuua watoto wote wa kiume wa kuanzia miaka 2 kushuka chini wa nyakati zile, kule katika viwanja vyote vya Nazareti na huko Bethlehem yote waliuawa, kwa sababu ilionekana kuwa Yesu alikuwa amejificha katika hao watu, na kwa sababu hiyo wawaue wote, atakuwa amemuua na Yesu, lakini kuwa hakuwepo Yesu pale. Kwa hiyo tunajifunza mambo mengi katika sherehe hii. La kwanza ambalo tunajifunza kuwa kwa nini nyota iwaongoze mamajusi kufika kwa Herode ikapotea, baadaye inaonekana tena. Tunajifunza kuwa katika maisha yetu Mungu ametuwekea nyota nzuri na za matumaini tunapoelekea katika safari yetu ya kutafuta utakatifu. Kila tunapojikuta tumeingia katika dhambi, nyota inapotea. Yaani uwepo wa Mungu kwetu unakuwa haupo. Ile nyota inaweza ikawa ni kiashirio cha kuwaongoza watu kwenda kumuona Mungu, lakini Na Herode mwenye hila mbaya, mwenye dhambi, muuaji, nyota inapotea. Na hivyo wanapotoka kwa Herode nyota inaonekana tena mpaka inawafikisha kwenda kumuona huyo Masia. Hata katika nyakati zetu sisi nyota tunayo, lakini tukijichanganya changanya na mambo mengine nyota inapotea. Tunashindwa kuona dira ya maisha yetu ni wapi. Tukiwa safi, tukipokea sakramenti hizi za kitubio, Ekaristi Takatifu, nyota inarudi na inatupeleka tunaenda kumuona Masia. Tutamani kutokuipoteza nyota katika maisha yetu. La pili, zile dhahabu, zile zawadi ambazo wamepewa wale mamajusi, tunaambiwa ilikuwa ni dhahabu, ubani na manemane. Zawadi hizi, dhahabu ilikuwa inawakilisha ufalme wa huyu ambaye anatolewa, yaani Yesu Kristo ni mfalme, ni mfalme wa mbinguni na ni mfalme wa duniani. Ndio maana sherehe ya Kristo mfalme tunaisherehekea, tunasema Yesu Kristo mfalme, kwa sababu kweli Kristo ni mfalme. Na tumuelewe, tumpokee na tumuishi katika maisha yetu kama Kristo ni mfalme katika maisha yetu. Lakini dhahabu nyingine ilikuwa ni huo ubani. Ubani unatolewa au unatumika kwa ajili ya kufukizia kitu kikubwa chenye hadhi ya juu, yaani inaonyesha umungu wa Kristo. Tunatumia ubani hivi. Sasa hivi sasa ubani unaanza kutumika na mambo mbalimbali. Watu wana mashetani shetani yao huko, wanachukua ubani sasa, ngoja niende nikawashe ubani huko. Ni matumizi mabaya ya vitu vizuri vya kiliturujia. Ubani tunautumia altareni hapa kwa Mungu, tunauwasha ili utusaidie. Oh, mimi nawasha ubani na nini huko nyumbani. Sasa sijui tunautumia kwa namna gani. Inawezekana basi kama kufukuza majini, kama unaamini hivyo sawa, lakini tuone thamani ya ubani, unamtambulisha Mungu. Kwa hiyo Kristo hapa anatambulika kama Mungu, ni Mungu kabisa, Mungu ambaye amekuja kuishi nasi. Lakini la tatu ilikuwa ni yale manemane. Manemane ni aina fulani ya mafuta ambayo kwa nyakati za Yesu Wayahudi waliyatumia kwa ajili ya kupaka miili ya watu waliofariki kama ni heshima kubwa wanayopewa na kwenda kuzikwa. Ndio maana utakumbuka kuwa Yuda Iskariote wakati Yesu amemtembelea pale Maria Magdalena, alimpaka mafuta mazuri sana. Yuda akalalamika akasema, Bwana, haya mafuta haya wewe unatumia tumia hovyo tu, unayamwaga hapo unapaka, si bora haya tungeuza ili hii pesa tukawapa maskini. Kumbe maskini ndio yeye. Alikuwa anasema hii pesa hii ungeuza hii, ungenipa mimi niweke mfukoni. Yalikuwa ni mafuta ya thamani kubwa, thamani kubwa sana. Kwa hiyo wenyewe wanampelekea, yanaonyesha sasa ubinadamu wa huyo anayompa zawadi, yaani ubinadamu wa Mungu na maisha atakayoishi duniani, mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa hiyo zawadi hizi zote na hasa hizi mbili za mwisho zinatuonyesha wazi kuwa leo rasmi Mungu anatambulishwa kwetu, Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa anatambulishwa kwetu kama Mungu kweli na mtu kweli kwa mataifa yote. Tumpokee, tulipokee fumbo hilo kubwa ambalo linaigusa nafsi ya pili ya Mungu, ambayo ni Mungu aliye na asili mbili, asili ya kimungu na asili ya kibinadamu. Kwa tumuombe Mungu katika sherehe hii atujalie ujasiri wa kuyatambua mafumbo haya, lakini atujalie nafasi na sisi ya kufuata nyota zetu zinaenda wapi. Na tumuombe Mwenyezi Mungu mwanzoni mwa mwaka huu anyooshe hizo nyota zetu zituelekeze katika mambo mazuri, tukamuone Mungu, tukamtolee zawadi. Na ni wakati kwa kweli mwanzoni huu mwa mwaka huu kujiwekea malengo mazuri kuwa nataka nimtolee Mungu zawadi gani? Kwa sababu zawadi unayomtolea Mungu, hizo tunazoziita sadaka, unayomtolea Mungu Ni lazima uipange ndani ya moyo wako, sio sadaka ya kupanga kwenye mkono wako. Sadaka ipangwe ndani ya moyo, kwa sababu unapotoa sadaka unampa mtu unayempenda. Kama Mungu tunampenda, tunampa nini? Mamajusi walimtolea dhahabu, madini yenye thamani kubwa sana, wakamtolea uvumba, kumheshimu huu Mungu wake, wakamtolea manemane, mafuta yenye thamani kubwa sana yaliyowakilisha ubinadamu na mazito yake. Mimi namtolea Mungu zawadi gani ambayo inanipa nguvu ya kusafiri mwaka mzima? Mungu aliyenilinda kwa mwaka mzima na ameniwezesha kuanza mwaka mpya, namtolea zawadi gani mimi? Namtolea zawadi ya mamajusi au namtolea zawadi ya Herode? Wakati mwingine zawadi zetu zinaweza kuwa za Herode, za kutaka kumuua Mungu asionekane tena, kwa sababu tunachomtolea hakifai au hakistahili katika maisha yetu. Yaani sio kile ambacho Mungu ametujalia. Sasa lazima tutoe kile kitu ambacho Mungu ametujalia, tunamrudishia. Ni ukweli kuwa katika sala ya Ekaristi ya nne, utangulizi, wanasema kuwa Mungu hana haja na sifa zetu, lakini sifa zetu ni kipaji tunachomrudishia yeye kwa shukrani. Unatoa shukrani gani? Unatoa shukrani gani kwa Mungu? Kwa sababu yeye amekupa, unamrudishia nini? Tuone thamani ya kumrudishia kilicho kizuri, kilicho bora, chenye thamani. Kifananishe na dhahabu na uvumba na manemane. Sadaka yako itakuwa ni ya dhahabu, itakuwa ni ya uvumba au ya manemane? Au sadaka yako itakuwa ni ile ya kumwambia kama ya Herode kuwa nendeni mkaulizie sana habari za Yesu, alafu mtakaporudi mnipe habari na mimi niende nikamsujudie. Na mnajua kuwa alikuwa anataka kufanya nini na baadaye alifanya nini. Tumsifu Yesu Kristo. Simame tuikiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Ee Bwana, tunakuomba uvitazame kwa wema vipaji vya kanisa lako. Kwa njia ya hivyo havitolewi tena dhahabu, ubani na manemane, ili yule ambaye katika tunu hizo anatangazwa, anatolewa sadaka na kupokewa, yaani Yesu Kristo, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana leo wewe mwenyewe umefunua fumbo la wokovu wetu katika Kristo kuwa mwanga wa mataifa. Alipotokea katika hali yetu yenye kufa, wewe ulitutengeneza katika hali mpya ya utukufu wake wa milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa jimbo letu, na Mtakatifu Petro Claver msimamizi wa parokia hii, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huu, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Basi nirudie tangazo moja kuhusu, wamesema wakatukumeni. Wakatukumeni ni wale ambao tayari wamekwisha anza mafundisho ya ubatizo. Kwa wanaotakiwa kujiandikisha ili waingie katika ukatukumeni ni wale ambao bado hawajabatizwa. Huko majumbani mwetu tunao watu ambao wana umri zaidi ya miaka 6.
Vigelegele vingi sana Mungu wetu. Wanasema safari njema huanza na mguu mwema, si ndio? Leo tarehe ngapi? Ndio mwanzo wa mwaka. Tunaanza na Baba Askofu. Tumpigie makofi na vigelegele sana Baba Askofu. Basi parokia, uhai wa parokia huko katika vyama vya kitume pia. Naomba sasa niwakaribishe zile kamati tendaji zitakuja mbele kumshika mkono Baba Askofu za vyama vya kitume. UWAKA tunaanza kwaya, mtuanzishie wimbo wa shangwe. UWAKA mjipange, WAWATA mnakuja, na kama mna zawadi basi mtatuambia. Tunaanza na UWAKA. Kwaya vipi? UWAKA karibu. Karibu mje mshike mkono Baba Askofu. Najua amko haba, ndio. Naona watu hapa nyuma wamejaa kule. Ndio UWAKA huo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hao ndio wanaume. Karibuni sana wanaume. Karibuni. Unaona sasa si haba. Mshikeni mkono Baba Askofu, WAWATA mjiandae, naomba WAWATA msogee. Asante sana UWAKA. Hawa ndio nguzo imara ya hekalu la Bwana, tunaiona hapa. Kabisa. Mwenyekiti njoo useme, umetoa nini? Unaweza kuwa bahasha kubwa kuna shilingi 200,000. Kwaya pole pole, pole pole, kidogo kidogo sasa anatamka. Haya mzee tamka. Pole, mnaimba kidogo kidogo hapo anatamka.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema na kila wakati. Hebu kila mwenye pumzi na mshangilie Mungu wetu.
Watawa ambao mnafanya kazi parokia hii na watawa wageni wa leo ambao ni wenyeji katika siku ya leo hapa, makatekista, viongozi wa halmashauri ya walei ngazi zote, vyama vya kitume na sisi sote waamini ambao tunashirikiana kwa pamoja katika adhimisho la misa hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo herini kwa Krismasi, mwaka mpya na tokeo la Bwana. Ni ukweli kuwa nimependa kurudi nyumbani baada ya miezi mingi kukaa nje. Nikatamani kuja, lakini basi mazingira kama alivyosema paroko hayakuruhusu kwa ile misa ya usiku. Lakini nilitaka tuzaliwe na Yesu hapa siku ile, lakini basi naona mwanga ulikuwa mbali. Lakini leo tunashuhudia kuwa tumefika pamoja kusali pamoja nanyi. Nawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri na makubwa. Nashukuru sana kwa zawadi zenu ambazo mmetupatia. Mungu awabariki sana. Niwapongeze zaidi kuwa tangu nilipofika mara ya mwisho sikuacha maendeleo yale ya ukumbi wala hivi vyoo vya kisasa na mambo mengine mengi. Hata migomba sikuacha ikiwa imepandwa. Sasa hivi inaliwa ndizi. Kwa hiyo ni siku kadhaa zimepita kidogo. Nawashukuru sana kwa moyo wenu, hayo maendeleo ya kanisa mnayoyafanya. Na imani kuwa maendeleo haya ya kanisa yanaenda sambamba na maendeleo ya kiimani. Na ndio maana mko hivi. Lakini pia nimeingia nimeshangaa, hili kanisa halina stress. Yaani kanisa limetulia, halina stress. Unakaa kwenye benchi umetulia unasali. Hata mama zangu waliokuja nao hapa leo, nafikiri leo wamesali. Unakaa kwenye benchi ambalo linakuita.
Kuwa njoo usali. Hongereni sana. Ninawapongeza kweli kwa jitihada kubwa mnazofanya. Natambua si kwa sababu mnacho kikubwa, ila kwa sababu moyo wenu ni mkubwa sana wa kumpenda Mungu, ndio maana mnamtolea. Wapo wengi, nafikiri kuwa hapo kuna parokia nyingi sana, au Tanzania hii kuna parokia nyingi sana, lakini inawezekana wengine na wenye uwezo mkubwa sana, lakini inawezekana hawana mabenchi kama mnayokalia ninyi. Nyinyi ni wa kiwango bwana. Sasa sijui kiwango gani. Hata tukiweka kwenye SGR zinakwama siku hizi, hamfai sana. Mko vizuri. Nawashukuruni sana sana kwa yote mnayofanya. Na mwisho kabisa niwatakie mwaka mpya wa amani na baraka. Muendelee kushikamana, kupendana na kuenda pamoja katika mambo yote ya kiimani na kimaendeleo ya kimwili, ili kanisa letu liendelee kuwa mwanga unaoangaza kwa sehemu zingine au kwa watu wengine wote. Asanteni sana na siku njema. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Inamisheni vichwa kwa kupokea baraka. Mungu aliyewaita kutoka gizani na kuwaingiza katika nuru yake ya ajabu, apende kuwamiminia kwa hisani baraka yake na kuimarisha mioyo yenu katika imani, matumaini na mapendo. Kwa vile ninyi mnamfuata kwa imani Kristo, ambaye leo amejidhihirisha ulimwenguni kwa nuru ing'aayo gizani, awafanye ninyi pia kuwa nuru kwa ndugu zenu. Baada ya kumaliza maisha yenu hapa duniani, awajalie kumfikia yeye ambaye mamajusi walimuona kwa furaha kuu baada ya kumtafuta wakiongozwa na nyota, yeye aliye mwanga kutoka mwanga, Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na